Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Jai Online TV tupo kisiwani Pemba, ambapo leo tupo katika ukumbi wa Samail uliopo Gombani Chake Chake Pemba. Lengo la kuwepo hapa ni kukuletea na kukuonyesha maandalizi kuelekea siku ya kesho, ambapo patakuwa na kongamano la madaktari pamoja na wahudumu wa afya, ambapo kongamano hili ni mwendelezo wa makongamano ambayo JAI huyafanya kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kongamano la mwanzo lilifanyika Unguja na la pili pia lilifanyika Unguja, lakini kongamano la tatu lilifanyika kisiwani Pemba na la nne lilifanyika kisiwani Pemba. Na siku ya kesho tunakwenda kulishuhudia kongamano kubwa na la kipekee ambalo litakuwa ni kongamano la tano. Na haya ni sehemu ya maandalizi kuelekea kongamano hilo, ambapo amiri wa JAI Zanzibar amehusika kwa nafasi kubwa kuhakikisha maandalizi haya yanafanyika. Mgeni rasmi tunamtarajia kuwa mkuu wa wilaya ya Micheweni ambaye ni Khatibu Juma Mjaji.
Alhamdulillah, tunaendelea vyema maandalizi kama mnavyoona. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tuko kwenye ukumbi wa Samail hapa katika kupangapanga na kuhakikisha vitu vyote vimekaa vizuri, na wanajai wote wameshawasili takriban kutoka Tanga na wengine kutoka Dar es Salaam, wengine kutoka Morogoro, wengine kutoka Unguja, wake kwa kiume. Kwa hivyo tupo hapa na wahadhiri wote wameshafika, alhamdulillah. Tunashukuru Wizara ya Afya kwa kutupa ushirikiano wa hali ya juu, wakiwa wao ndio walengo wakuu. Kwa hivyo wameweza kuhamasisha watendaji kutoka kona zote za hapa Pemba za hospitali. Watendaji wote kesho tunategemea wawasili hapa na kupitia misikitini vile vile wakaazi wa viunga vya Chake hapa nao pia tumewahamasisha. Tunategemea hata na wao pengine watakuwa na vijana ambao wanatumikia sehemu haya ya afya, kwa hivyo wataweza kufikisha ujumbe wetu inshallah. Lengo ni kujenga maadili, huruma na upendo kwa watendaji na kuhakikisha tunavifuta visa au matokeo ya udhalilishaji au ya ukosefu wa maadili kwa watendaji.
Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Khatib bin Hamis.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.